Mtazamaji, iwapo unaungana nasi kwa sasa, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa tunaangazia matukio makubwa humo nchini wiki nzima. Na wakati ambapo wanawake wanashabikiwa kote ulimwenguni, ikiwa imesalia miezi 5 kabla ya uchaguzi mkuu, unadhani kinyang'anyiro hiki kitashuhudia mambo tofauti? Je, wanawake watapata nafasi bora katika kipindi hiki cha uchaguzi wa mwaka 2017? Na wewe binafsi unamshabikia mwanamke yupi na kwa nini? Tuelekezee kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Leo studioni tutakuwa naye Orie Rogo Manduli, wengine wenu mnamkumbuka kwa sifa zake na kauli anazozitoa. Atakuwa akitueleza amekuwa wapi na anaona ni nini ambacho kimekuwa changamoto katika kuwapa nafasi wanawake katika uongozi, ima iwe ni katika siasa au nyanja nyingine. Tutakuwa tukijadili hayo na mengine mengi katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
Kura ni kura, na tutakuja kuomba kama wengine, mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha?
Ni nini hasa kinachomuudhi rais wa jamhuri kiasi cha kuonyesha jazba hadharani? Gavana wa Turkana kwa upande mwingine akanusha kujibizana hadharani na Rais Uhuru Kenyatta. Wanawake wanaomezea mate viti vya siasa wakutana huko Bomas, lakini siasa za NASA na Jubilee zikashamiri.
Na usisahau mtazamaji, pia tutakuletea makala uyapendayo ya Mirindimo ambapo tutaangazia kukurukakara za siasa juma hili. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Miresha Owiti. Mtazamaji, ni mtihani mgumu kwa viongozi kuchunga matamshi yao wanapozungumza hadharani. Mtihani huo unakuwa mgumu hata zaidi mhusika anapokuwa rais wa jamhuri, kwa kuwa taasisi ya urais ni kiungo muhimu kwa umoja wa taifa lolote lile. Rais Uhuru Kenyatta aliwashangaza Wakenya jana alipoonekana hadharani akitoa matamshi ya jazba huko Turkana. Ni wakati mwafaka wa kumkumbusha kiongozi wa jamhuri kwamba ukubwa ni jaa na kwamba azoee kulimbikiziwa malalamishi. Mtihani kwake ni kutumia hekima na kuepuka hasira. Yafuatayo sasa ni baadhi ya matukio ambapo kiongozi wa taifa amewahi kupandwa na hasira na kujipata akionyesha jazba hadharani.
Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura, na tutakuja kuomba kama wengine, mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea au ni namna gani? Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole, alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi. Na msiwe watu ambao mtasikia porojo. Mkisikia mambo ya porojo, sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea. That is his thinking. You know, you must understand a man and his thinking. Backwardness, backwardness, pettiness, pettiness, pettiness. You know? Eh? Pettiness. Eh? Jameni. Eh?
Are you telling me that the Treasury and the Federal Reserve Bank of the United States have colluded? Yani mjinga ni nani? Surely. That the Kenyan government and the US government have colluded. Na huyu anasema anaenda, nataka kwenda ku interrogate Federal Reserve Bank of New York. Guy, anyway. You know, you sit back and you ask yourself, Are we being serious with what we are doing?
Mimi nataka nikuambie Bishop, kwa sababu wewe unataka uongoze roho, lakini kuongoza roho lazima pia uongoze maisha ya watu. Umoja ni kitu muhimu, muhimu sana, na mimi naungana na wale wote ambao wanasema tuwe na umoja ya Wamasai, tuwe na umoja ya Wakenya. Naungana na hawa sana, lakini kusema umoja bila maendeleo, hiyo ni ujinga ya mwisho. And we will not join the ranks of you ambao mnaenda kulamba matako ya wengine kule, alright? Ndio upatiwe pesa na kazi yako ni kwenda kutukana nchi yako, kutukana serikali yako. Yale ambayo tunasoma ni ya upuzi. Kwa hivyo vile nilisema ya kwamba gazeti ni ya kufunga nyama ni sawa, tuendelee namna hiyo.
Haya, sijui maoni yako ni yepi, nitayaachia hapo. Gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok amekanusha habari zinazoenezwa katika vyombo vya habari kwamba alijibizana jana na Rais Uhuru Kenyatta. Nanok amesema kwamba video hiyo inayosambaa hadi kwenye mitandao ya kijamii haijaonyesha picha halisi ya jinsi mambo yalivyokuwa, akisema kwamba hawezi kujibizana na rais wa taifa.
I think the video that has been going on rounds in social media is a propaganda video. Those were not the words of the president yesterday when he addressed a public rally in Turkana. And I think that recording is with the media. The correct recording is with the media, and the media should be able to get that record because there were more than 30 journalists covering the Baraza yesterday. And the president was so specific that the two levels of government must work together to resolve problems, because the problems in Turkana cannot be resolved by the 11 billion shillings we are receiving. It must be a concerted effort. Even drought. Why did the government of Kenya declare drought as a national disaster? It's basically because we in the counties did not have the capacity to deal with the severe drought now. And so was national government, which also did not have sufficient resources. And that's why it made an international appeal. So I think it's a matter of all of us swallowing our pride and working together. I know this is a year of election where everyone wants to take advantage of the other and put the blame on the other. And that also comes with some of these road constructions. They're all coming towards election as an enticement for people to vote. So whether they will come or not, it's neither here or there, because these things should have been thought out much earlier and put in place.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Vijana Zainab Hussein alikabiliwa na wakati mgumu katika ukumbi wa Bomas pale akina mama waliohudhuria kongamano la kujadili azma ya uongozi walipotanabahi kwamba aliugeuza mkutano huo kuwa wa kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta. Huyu hapa Lofty Matambo na mshike mshike wa matukio hayo.
Kaeni chini, kaeni chini.
Kemi mori na nyuso zilizofedheheshwa zilikuwa dhahiri,
Siku ya leo
zikiashiria kukasirishwa na matamshi yake Zainab Hussein, katibu katika wizara ya vijana, kwa Uhuru Kenyatta yuatosha kuwa rais wa kina mama. Akina mama wakagawanyika pande mbili, wale wa mrengo wa NASA na wengine wa Jubilee. Lalama za kina mama hawa zikiwa ni kuwa mkao huu umegeuzwa kuwa kupigia debe wagombeaji wa urais kinyume cha ajenda yake.
Naomba utulivu.
Lilikuwa ni kongamano lililowaleta pamoja kina mama 4,000 kutoka matabaka mbalimbali nchini, wakiwemo wanasiasa, ili kuyajadili matatizo yanayowakumba akina mama na jinsi ya kujitosa kwenye uongozi kidari mbele.
Fortunately, we have two women running in Kirinyaga, which is okay. Who says that women cannot compete? Women can compete and women must compete on issues.
Charity Ngilu anayepania kumng'oa mamlakani Gavana Julius Malombe wa Kitui, naye Martha Karua aliyeangushwa na Madume alipotaka kuwa rais mwaka 2013, wakachukua fursa hiyo kuwashinikiza wasichana na akina mama wawanie viti vya kisiasa.
Tafadhali tupige shangwe na vigelegele. Mheshimiwa.
Chini ya vuguvugu la Ni Mama, akina mama hawa wanadai asilimia 50 ya viti vya kisiasa na uongozi.
Mimi nilijaribu kiti ya president, sikupata, lakini sijakufa moyo. Bado
Kwa kinyang'anyiro nikiitisha ugavana wa Kirinyaga. Juzi walikuwa wamewekea mimi watu kunipigia kelele. Walipiga, nikamwambia endeleeni na hiyo nduru, mkimaliza ndio niongee. Na walinyamaza na nikaongea. Kwani nduru inaniuma wapi? Mimi mama nimesha hata zaa. Hatutaki 2/3 tena. Hiyo sheria hatutaki. Tutachukua 50%. Na hiyo 50% kama wanasema wako na tyranny of numbers na nyinyi ni 52% ya population ya Kenya, nani yako na tyranny of numbers? Si ni wakina mama?
Mwaka 2013 Wakenya hawakumchagua mwanamke yeyote kuwa gavana, huku maseneta 16 wa kike walioko wakiwa ni wa kuteuliwa tu. Je, mara hii watafua dafu? Lofty Matambo, Dira ya Wiki, Nairobi.
Huduma za usafiri katika barabara kuu ya kuelekea Nakuru kutoka Naivasha ziliathirika kwa muda mapema leo baada ya kampuni inayosimamia wahudumu wa matatu barabara hiyo kuandaa operesheni ya usalama wa matatu hizo. Usimamizi mpya wa kampuni ya huduma za usafiri barabara ya Nairobi Naivasha NAS walichukua hatua baada ya lalama za abiria kuwa matatu hizo zinaendeshwa kwa kasi.
Baada ya usimamizi mpya wa kampuni ya usafiri ya umma barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru kupokea malalamiko kutoka kwa abiria kuhusu namna magari yake ya usafiri yanavyoendeshwa kwa kasi, wasimamizi hao walilazimika kufanyia uchunguzi machoni mwa madereva hao mapema hii leo. Ni hatua iliyosababisha mkwamo wa usafiri kwa abiria wanaotumia barabara ya Naivasha kuelekea Nakuru katika kituo cha Naivasha kabla ya magari hayo kuruhusiwa kurudi barabarani. Baadhi ya abiria waliisifu hatua hiyo, huku madereva ambao walipatikana na hatia wakiomba msamaha na kutozwa faini.
Mambo ya speed ilikuwa inakimbia sana kuanzia 80 kwenda 86, na tukakuwa tumenasa gari 50 ambazo tumekuja kuwa nazo hapo asubuhi, ambayo tulikuwa tunaangalia limit yao.
Kuna barua hata tumeandika ya ku apologize kwa makosa ile tumefanya. Kwa hivyo discipline naona at least itabadilika na itaendelea kubadilika.
Sana sana kwa mteremko ndio zinakimbia kidogo, zinakuja kama 86, lakini tunataka waende 80. Shauri ya kuangalia maslahi ya abiria wetu.
Makumi ya madereva waliathiriwa na hatua hii ambayo wameisingizia kutokana na ushindani kutoka kwa wenzao kujaribu kufikisha abiria haraka na kujiingizia pato.
Hiyo kampuni zingine zenye tuna compete nazo kwa barabara, kama zingekuwa za ku reduce, kama ni ile speed na discipline iwe juu, tuwe at least tunaenda lengo moja, tungekuwa tunashukuru, tungeshukuru zaidi.
Hata hivyo, usimamizi wa kampuni ya usafiri huo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Naivasha umesema hatua hiyo inapunguza ajali za barabarani.
Mpaka tuingie hakuna sasa hizo accident kubwa kubwa hakuna.
Kampuni hii ya usimamizi wa usafiri ina zaidi ya matatu 250 ambazo zinahudumu katika barabara kuu ya kutoka hapa jijini Nairobi hadi mjini Naivasha na Nakuru.
Seneta wa Bungoma Moses Wetangula, ambaye pia ni mmoja wa vigogo wa muungano wa upinzani NASA, amewataka wafuasi wao kuwa na subra wakati huu ambapo muungano huo unajiandaa kutaja kiongozi atakayepeperusha bendera ya kiti cha urais. Wetangula amezungumza mapema leo huko Vihiga alipotembelea boma la marehemu Mzee Otiende aliyeaga dunia juzi. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale pia amekariri kwamba kiongozi atakayeteuliwa kwenye kiti hicho ni yule aliye na uwezo wa kumng'oa madarakani Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake ya Jubilee.
Nitaungana na Orengo na Muthama na Arap Kirwa kutoka ANC tuhakikishe kwamba flag bearer wa NASA awe ni yule mwenye Wakenya watafurahia zaidi.
In 2002 tulizindua Mzee Kibaki mwezi wa 10, kura ilikuwa mwezi wa 12, na tulipatia KANU wakati huo kichapo cha mbwa. So time is there, we know the timelines in the law. We will definitely give you a candidate among us within the time frame.
Cha Rais Uhuru Kenyatta kilisheheni matusi alipokutana na gavana wa Turkana Josphat Nanok. Kisha kuna maombi ya wafuasi wa Kogalo na wanachama wa Jubilee huko Kisii. Mhariri wa Dira ya Wiki Paul Nabiswa anaarifu mengi zaidi kwenye makala ya Mirindimo.
Mtu akisimama hapa aseme ti Uhuru ako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe na Mungu, shetani mshenzi. Mimi watu wasiwe watu ambao watakuja kudanganya Wakenya.
Moyo wa Rais Uhuru Kenyatta unavuja hasira, akafanya wanaosema vijana wa leo kupepetana na gavana wa Turkana Josphat Nanok.
Pingamizi yetu ni upunguzaji ya rasilimali ya percentage.
Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi.
Mheshimiwa Rais, ukikamilisha hiyo utasikika hapa zaidi.
Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine. Mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana.
Na wapo wanayoyakaribisha matusi kama mbunge maalum Joy Gwendo.
I am giving people a period of these 2 weeks to bring out all the data that they bring. Because when a woman comes out to vie, that is the time you'll be told the way you have 5 husbands, the way you've done this.
Na ndugu Francis Atwoli anaikosoa serikali ya Jubilee kwa uzembe.
Serikali na hii vijana, serikali ya Uhuru Kenyatta na huyu mtoto anaitwa William Ruto. This is youthful government, serikali ya vijana. Tulifikiria watafikiria zaidi kuliko wale wazee waanzilishi wa taifa letu. Wanawacha mtu anakufa akiona, ng'ombe zake zinakufa wakiona. Na hawa wako Mombasa, kila siku mikutano yao ni Mombasa. President and deputy president, they love going to Mombasa. Huh? When people are dying because of hunger.
Halafu kumbe Bwana Charles Nyachae ni hodari anapoingia katika ulimwengu wa kiroho. Alikuwa hapa na ndugu Chris Obure wa Jubilee.
Tukiwa watu wa Kisii County, sababu tumepiga hiyo hesabu yetu vizuri, hatutakuwa nje. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anapatiwa certificate yake ya ushindi namna hii, akipenduka namna hii, atakuta ndio sisi tuko hapo. Na hiyo sisi hawa Wakristo wameamua yule atakuwa hapo karibu na yeye kwa niaba ya Kisii ni huyu kijana ambaye anasimama hapo.
Si hao tu, wanakogalo wana mbinu yao ya kuomba.
Ngojeni tuombe kwanza, maana watu wamefanya kazi ngumu kuja. Mungu Baba, tunakuja mbele yako, maana tukikuja na nyuma yako huwezi kutuona. Kogalo eh? Kogalo. Hii ni Likoni branch. Kabisa. Kuerera team. Kabisa. Tuko na changamoto maana hii Kogalo ndio sasa pati yetu tumebaki nayo. Ndio mama. Kwa hivyo tunakuja kwa fujo, kwa raha na mawe na kila kitu na tupokonywi. Ndio mama. Na tupembelezi. Ndio mama. Na mimi nafurahia watu wa KTN. Na wapenda. Haleluya.
Mashabiki wa Gor hawaachi kujishaua.
Sisi hapa tumekuja na samra samra, tukikuja kutazama mpira yetu. Sisi tuko na imani. Abrogo.
Kisha kuna miujiza inayodhaniwa kufanyika huko Kisumu kwenye mti huu.
Watu walikuwa nakata. Sasa konguka miti alilia kama mtu. Kama mtu. Alikuwa nasema tongwala. Miti ya ngwala.
Mwenye bahati ya kutufungia mirindimo ni mbunge wa Jomvu Badi Twalib.
Sawasawa na miondoko ya rumba. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Karibu mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Ligi kuu ya soka nchini inatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho, huku mechi tatu zikiratibiwa kuchezwa. Nakumatt FC ambao wamepandishwa daraja msimu huu watakuwa ugenini dhidi ya wawakilishi wa Pwani Bandari FC. Timu hiyo ambayo ilimaliza katika nafasi ya 4 kwenye ligi ya daraja la pili mwaka jana ilizoa alama 77 na inapania kusalia katika ligi ifikapo mwisho wa msimu. Timu zingine tatu zilizopandishwa daraja ni Nzoia Sugar, Kariobangi Sharks na Zoo Kericho pia zitaingia uwanjani wikendi hii.
So far target yetu tumeweka, tunataka kuwa contenders wa ligi. Tujakuja tu ligi kuja kucheza, tunataka kuwa contenders wa ligi.
Kwa timu yote inaingia mahali matarajio ni kushinda game ya kwanza, kwa sababu tukianza vyema itakuwa vyema kwetu pia kuendelea.
Muda usiokuwa mrefu tunaingia tena katika sehemu yetu ya mahojiano ambapo tunaingia kwenye mizani ya wiki tukijadili masuala tofauti yanayohusiana hasa na wanawake na uongozi, na naona pia kauli zenu zimeelekezwa kwangu kuhusiana na matamshi aliyoyatoa Rais Uhuru Kenyatta kule Turkana. Tutakuwa tukijadili hayo na mengine mengi. Vuka nami kwenye KTN News tujadili hayo na mengine mengi. Nimekuwa wako Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti.